Kwa ujumla wake tunaendelea vizuri. Kwa ujumla ni shwari, japokuwa yapo baadhi ya matukio ambayo yamejitokeza kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita, lakini zipo jitihada kubwa ambazo zimefanyika pia kwa jeshi la polisi tukishirikiana na wananchi kuona kwamba tunadhibiti hali ya uhalifu na kufanya amani iendelee kuwepo kwenye mkoa wetu na wananchi waendelee kufanya shughuli zao za kimaendeleo. Yapo matukio mbalimbali na operesheni ambazo zimefanyika na mafanikio yamepatikana. Kwa tukio la tarehe 2 mwezi wa 3 majira ya saa 10:30, askari wa wilaya Tabora kwa kushirikiana na walinzi wa kampuni ya Yapi Markets inayojenga reli ya mwendokasi SGR eneo la Makutopora Tabora, tulifanikiwa kukamata gari aina ya Suzuki lenye namba ya usajili T 841 AUJ likiwa limefichwa vichakani na limekutwa limebeba jumla ya madumu 53 ya mafuta aina ya dizeli, ambapo kila dumu moja lilikuwa linabeba lita 40, ambapo kwa ujumla zilipatikana lita 2120. Aidha, ilikamatwa pikipiki aina ya Sun LG yenye nambari za usajili MC 861 AHC ambayo inatumika katika kufanikisha wizi wa mafuta hayo. Pia wamekamatwa watuhumiwa wawili na kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma ambazo zinawakabili. Aidha, katika operation ambazo zimeendelea kufanyika katika kata ya Isevya na Ipuli zilizopo manispaa ya mkoa wa Tabora, askari wetu walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili wanaojihusisha na makosa ya unyang'anyi kwa kutumia mapanga pamoja na kutumia madawa ya kulevya. Pia watuhumiwa hao walikamatwa na kupekuliwa katika maeneo yao na askari na walifanikiwa kukamata vitu vilivyoibiwa ambapo ni televisheni 5, radio 5, cherehani 1, kingamuzi aina ya Star Times 1, kompyuta 1, godoro 1 pamoja na kiti cha plastiki. Watuhumiwa wamefikishwa mahakamani ili kuweza kujibu tuhuma zinazowakabili. Pia jeshi la polisi mkoa wa Tabora tunapenda kutoa wito kwa wazazi, walezi kuhakikisha kwamba wanalinda watoto wao hasa kwenye kipindi hiki ambako mvua zinaendelea kunyesha, ambapo tulipata tukio la watoto wawili waliofariki maji, mmoja akiitwa Rashidi Hamisi mwenye umri wa miaka 2.5 pamoja na Sada Juma mwenye umri wa mwaka 1 na miezi 4. Hao walifariki dunia baada ya kutumbukia kwenye dimbwi la maji kutokana na kukosa uangalizi wa wazazi wao. Pia nitumie nafasi hii kutoa wito kwa wananchi kuelekea kwenye sikukuu za Pasaka, wahakikishe kwamba wanapotoka nyumbani kwenda kwenye ibada za usiku, yapo makanisa ambayo yametuomba vibali kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunaimarisha usalama kwenye maeneo yao katika ibada za usiku, kuhakikisha kwamba wanaacha mtu nyumbani. Lakini pia tumejipanga kuweka ulinzi kwenye maeneo ya nyumba za ibada, doria zetu za miguu, doria za magari pamoja na mbwa wa polisi tutaziimarisha kuelekea kwenye sikukuu hizi za Pasaka. Nitoe wito pia kwa madereva kuhakikisha kwamba wanaendesha kwa kuheshimu sheria za usalama barabarani, lakini pia wasiendeshe wakiwa wamelewa. Watoto watakaokwenda kwenye matembezi, wazazi wahakikishe kwamba wanakuwa chini ya uangalizi wa watu wazima kwenye matembezi ambayo watakuwa wanafanya. Niwatake kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi kwa kuendelea kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuendelea kuweka mkoa wetu katika hali ya usalama. Tuna taarifa ya tukio la tarehe 5 mwezi wa 4 majira ya saa 11 jioni mtaa wa Madaraka Road, kata ya Chemchem, manispaa Tabora, ambapo askari wetu akiwa doria walifanikiwa kumkamata mtu mmoja akiwa na viatilifu ambavyo ni viwadudu aina ya Airkill 35C chupa 178 na Setrocon Plus chupa 87. Viatilifu hivi ni mali ya serikali na viko chini ya usimamizi wa Bodi ya Pamba Tanzania. Mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya upelelezi kuwa umekamilika. Kadhalika kuna tukio la taarifa ya kifo la tarehe 4 mwezi wa 4 majira ya saa 12:45 katika kijiji cha Zugimlole, kata ya Zugimlole, tarafa na wilaya ya Kaliua, mkoa wa Tabora. Mtoto Eliud Jerome mwenye umri wa miaka 2 alifariki dunia baada ya kushambuliwa na fisi dume alipokuwa na watoto wenzake wakitafuta kuni. Baada ya tukio hilo, askari wa wanyamapori walipewa taarifa na msako mkali ulifanyika na kufanikiwa kumuua fisi huyo. Pia walitoa elimu juu ya kuacha watoto Bila uangalizi kunaweza kutengeneza madhara hususan kwenye maeneo ambayo yako jirani na hifadhi.